Ule msemo wa Marry your best friend tayari umeshaanza kuonekana kwa Diamond Platnumz na Zuchu, namna ambavyo ndoa yao inavyoenenda, ile bondi iliyopo ya urafiki kati yao na mambo mengine kama hayo yanaendelea kuyafanya kwa pamoja ama wakionekana kwa pamoja namna ambavyo walivyo, ukiachana na yale ambayo yanasemekana chini chini kwamba hakuna upendo na mambo mengine kama hayo. Lakini hata siku za hivi karibuni Zuchu kule Nairobi, Kenya alivyoenda, alivyoalikwa kule kwenye Chan, kwenye ile interview kubwa kweli kweli, alisema kwamba yeye moja kati ya kitu ambacho anakijua maana anakipenda ni kwamba ameolewa na rafiki yake, na ndicho ambacho kinatakiwa kikiwe kwa kila mmoja. Yaani unapochagua mwenza, hello, make sure bond ya urafiki inaanza kwanza. Na urafiki unakujaje? Pata muda wa kufahamiana naye muda mrefu na mambo mengine kama hayo. Lakini ukiingia tu papo, yani hamna urafiki alafu hivyo hakuna chochote ambacho mtaweza kukifanya vizuri, ama hakuna upendo ambao utaendelea kudumu. Lakini mkiwa na bondi ya urafiki ndani yake, basi mambo yanakuwa ni mema ama yanakuwa ni mazuri. Sasa mtu mzima Diamond Platnumz, lakini pia akiwa na mke wake Zuchu, kuna hii video ambayo wameiachia wakiwa wanafanya challenge ya Inama. Wimbo wa Inama ni wimbo ambao wameutoa siku za hivi karibuni wakiwa wameufanya wote wawili. Unajua ni muda mrefu hatujawahi kuona wimbo ambao wameimba wote wawili. Tunaonaga tu vionjo ama kwa mbali unaweza ukakisikia kitu fulani hivi kidogo kwa sauti ya Zuchu kwenye nyimbo za Diamond ama kwenye nyimbo za Zuchu nakisikia kitu kwa mbali sana, lakini sio kwamba wameshirikiana, unaona. Lakini huu hapa ni wimbo wa Inama, of course wameuimba wote. Kwa hiyo hapa wanafanya challenge yao kama moja ya kupromote. Ni video nzuri kweli kweli ambayo wameweza kuishare Zuchu kupitia Snapchat yake, lakini pia hata Diamond Platnumz nimemwona akiposti, yes, kupitia kwenye Instagram. Yes, sasa alichokiposti ni kivideo fulani hivi ambacho Zuchu ameshuka airport bana kwenye ndege alafu anachukua video. Kwa hiyo ni kama Diamond Platnumz anasema jamani, hizi ndio kazi sasa tulizonazo. Mtu ukishaoa, yani mke wako anatamani wewe ndio uwe photographer wake. Kwa hiyo Zuchu sasa hivi anaposafiri na Diamond ama anapokuwa na Diamond, Diamond anakuwa ni photographer wake. Ukiachana na wale maphotographer wengine, yani OG kabisa ambao wanatembea na wasanii nini, kuchukua chukua, kucapture capture picha, lakini Diamond anakuwa ni mtu wake ambaye anamchukua picha. Ni video ambayo imependezesha watu wengi sana wakiwa wanafanya hiyo challenge. Unaweza kuona urembo wa Zuchu ama urafiki uliopo kati yao. Wanafanya kitu ambacho wanakipenda. Zuchu na macho yake kimahaba hivi. Kwa mtu ambaye hajui kinachoendelea kati ya Diamond Platnumz na Zuchu, akiona hii video moja kwa moja ataona kabisa, hapa mbona kama Zuchu ana macho ya kumpenda. Yani akamkazia macho akampenda. Yani kuna kitu fulani hivi ambacho kinaonekana, lakini ni namna ambavyo wanapendana, ni namna ambavyo wanafanya kazi kwa pamoja na wanashirikiana kwa pamoja. Yes, ni video ambayo pia imepata reaction kubwa sana. Watu wameweza kucomment, kuweka comment zao hapa, huku wengine wakisema ukisikia Marry your best friend ndio hii sasa. Lakini wengine wakawa wanasema kwamba kama kuipenda hii couple ni dhambi, basi acha tu apigwe mawe au acha akaambulie moto huko jehanamu ama huko mbinguni baadaye. Lakini anachokiamini ni kwamba anaipenda hii couple, yani akitazama hivi ama akiifuatilia ni kitu ambacho kwake kinampa kuzidi kupenda, kuwapenda hawa watu, licha ya kwamba ni watu ambao wanapigwa vita sana, kuna watu wanawachukia na hivyo yani. Huyu amecomment amesema kama kuwapenda ni dhambi basi nipigwe mawe. Yani kama kuwapenda ninyi Diamond Platnumz na Zuchu ni dhambi basi acha nipigwe mawe. Lakini mwingine amecomment akasema mnapendana nyie, raha nasikia mie mwe nawapenda sana. Yani jinsi unavyowaona, yani Diamond Platnumz ni watu ambao wanapendana sana, ni vitu ambavyo vinaonekana dhahiri kabisa. And just imagine Diamond ameenda kumpatia ua bana zawadi mke wake mara baada ya show kubwa ambayo ameifanya pale uwanjani siku ya Yanga Day, unaona, akaenda pale kumpatia zawadi na unaona kabisa macho ya Diamond jinsi yalivyo. Yani unaona kabisa anachokifanya ni kutoka moyoni. Kwa ni watu ambao wanapendana licha ya kwamba watu wanasema ni hivyo Diamond inabidi tu afanye hivyo kwa sababu anaona Zuchu ni mtu ambaye anamuingizia pesa na nini. Huyu amecomment akasema ukisikia marry your best friend ndio hii. Huku mwingine alicomment akasema best friend, unaona. Mwingine amecomment akasema the best couple in all world DZ, yani kwamba ndio best couple kwa ulimwengu mzima. Huyu amecomment akasema mom and daddy. Huyu anasema tuendelee tulipoishia sasa. Lakini mwingine alicomment hapa akasema mmeona pete za Zuu? We, lakini mwingine amecomment akasema taya.
Anyway, taya mpaka zinaniuma kwa kukenua, yani kwamba anajikuta mpaka mdomo zile taya zinauma kwa kukenua ama kucheka, kwamba amefurahishwa na hii video. Wewe anasema nasikia mimi raha walahi na wapenda. Mwingine anasema kwamba yani nimeishiwa power. Mwingine amecomment akasema Allah kujalieni furaha ya kudumu, akupeni kizazi chema inshallah. Mwingine amecomment akasema Mungu azidi kuwalinda na kuwapa furaha siku zote. Amen. Wanasema let us continue where we stop. Challenge is still on. Wanasema this is mapenzi, na ndo mapenzi, unaona. Mwingine ali comment akasema nakupenda sana Zuchu, unapokuwa na furaha basi na mimi na enjoy sana dada. Kuna ushabiki jamani wa kindaki kindaki. Yani ukiona mtu ambaye unampenda hayuko na furaha basi nawe pia unaumia. Lakini kama ana furaha basi nawe pia unajikuta una furaha. Ndicho ambacho amekicomment shabiki huyu. Comment nyingi sana. Kama huyu amecomment akasema haya nirudishe meno ndani sasa kwa sababu yote alishayatoa kwa kukenua. Huyu anasema nampenda Zuchu. Mwingine amecomment hapa akasema good people gang, let's go after making history. Lakini mwingine alicomment akasema da Zuchu angalia iti. Anyway. Mwingine alicomment hapa akasema nawapenda. Huyu anasema kazuchu ketu hivyo yani. Kwa hiyo ni moja kati ya video pia ambayo sasa hivi ina trendi sana kwenye mitandao ya kijamii ama inazunguka sana ikimuonyesha Diamond Platnumz na Zuchu. Hapo walikuwa ni baada ya show ya Simba, wamelala wameamka wanaenda zao huko Zanzibar. Unaona, yani matajiri huwa hawalali, watu wanaitafuta pesa. Kuna mtu akipata 10,000 tu, 20,000 tu kwa siku, basi analala, kesho amki, anaitumia hiyo mpaka ishe. Basi ndo anaanza tena kuchakalika ama kutafuta vibarua vingine. Watu hawalali, watu hawalali na hawakubali kulala. Bana, na hawakatai show, labda iwe haina pesa, lakini ikiwa na pesa basi watu wanaenda. Kwa hiyo Zuchu ndo hivyo jamani, ukimwona ananenepa basi tu ni kuridhika, lakini si kwamba anapata muda wa kupumzika ama anakula anafanya nini. Kwa hiyo ndo kazi. Even Diamond Platnumz pia iko hivyo. Achilia komenti yako juu ya hili, lakini kwa mengine zaidi endelea kutu.